Naam, habari na karibu kwenye kipindi maalum kubwa zaidi. Tunaangazia tarehe 12 Januari ambapo ndipo mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalifanyika mwaka 1964, ambapo chama cha ESP Afro Shirazi Party kupitia baba taifa la Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliweza kufanya mapinduzi na kuwatoa Wazanzibari kwenye unyonge na kuwaleta kwenye furaha na kuwafanya kamati glass na kugonga cheers. Mimi naitwa Anania Junior, nipo hapa na mzee wangu Mr. Mohamed Said Salim ambaye yeye atatupitisha kwa kina zaidi kuona historia ya Zanzibar, biashara ya utumwa, lakini hususan pia jambo hili ambalo ndio leo tarehe 12 Januari ambapo Zanzibar wanasherehekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Salamu alaykum mzee wangu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana, lakini pia mimi nikaribie rais hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naam,
Kwa haraka haraka nataka utupitishe kidogo kwenye historia ya Zanzibar kabla mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zanzibar watu waliishi vipi? Zanzibar nini hasa kilikuwa kinafanyika pale?
Abdul Malik, nimependa ulivyofungua kipindi. Umefungua kwa shamra shamra, umefungua umechangamka, na umezungumza maneno mazito, umezungumza kuhusu utukufu wa mapinduzi, na ukasema Wazanzibari kutolewa kwenye unyonge, na ukasema wakagongesha glasi waachia, wamefurahi.
Cheers.
Siku zote huwaambia vijana ambaye ndio nyinyi kuwa historia ya mapinduzi si nyepesi kama vile watu wanavyodhania, kwa sababu mapinduzi yalikuja na umwagaji damu mkubwa sana ambao kwa hakika hapakuwa na sababu, kwa sababu mapinduzi yenyewe yalianza usiku wa manane, kufikia alfajiri serikali kuwa haipo. Sasa ungetegemea kuanzia pale basi serikali imeshaanguka, pakawa na salama. Salama haikupatikana katika mashamba kwa mashamba ambao wengi wakiishi Waarabu na wala si Waarabu matajiri, Waarabu wa kawaida tu. Na hapa nitakwambia kitu kingine ambacho nyinyi pengine hamkijui, ni kuwa unaona kitabu hiki kwa
Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru, Zanzibar mapinduzi na Afrabia.
kitabu hiki ameandika Dr. Harith Ghassany, na mimi nilikuwa msaidizi wake wa takriban miaka 8 akifanya utafiti akaandika kitabu hiki. Mapinduzi haya yalipata nguvu zaidi kwa sababu lilitoka jeshi kutoka sehemu moja, kijiji kinaitwa Kipumbwi. Jirani na Kipumbwi kulikuwa na shamba la mkonge linaitwa Sakura. Pale waliwekewa kambi hapo Kipumbwi. Serikali ya Tanganyika iliweka kambi ya Wamakonde ambao waliwavusha kwenda Zanzibar. 61 kushiriki katika kupiga kura, 63 kupiga kura na 64 kushiriki kwenye mapinduzi yenyewe kwa silaha. Na hawa Wamakonde wa Kipumbwi hawa ndio walikuwa Waarabu wengi sana, kwa sababu wakati wanapanga mipango ya mapinduzi walijua itakuwa tabu sana kwa Mzanzibari kunyanyua panga akenda akamkata Mzanzibari mwenzake, ikawa lazima walete watu ambao wataweza kuwafanyia kazi ile. Sasa kitabu hiki ndo kwa mara ya kwanza dunia inaelezwa kuwa yale mapinduzi si kama Wazanzibari wenyewe waliamka Hapana, kulikuwa na msaada mkubwa kutoka Tanganyika. Ni kisa kirefu. Sasa ninachotaka kuambia, nimekileta kisa hiki ni kuwa kuna watu tarehe 12 Januari unawakumbusha baba yake, mama yake, shangazi yake, mjomba wake ambao waliuliwa siku ile, na wameuliwa pasi na kosa lolote. Kuna kitabu hapa sijui kama kipo, ameandika Isa Nasor Ismaili, Kinyang'anyiro cha Zanzibar, kitabu maarufu, kipo katika vitabu vyangu hapa. Yeye babake aliuliwa huko shamba na mwili wake ulitiwa kwenye kisima. Afu miaka mingi ikapita, Isa Nasor Ismaili aliondoka hapa kaja Dar es Salaam, afu alikuwa Arabuni, alikuwa Omani. Mimi nimekutana naye uso kwa macho. Akawa anataka kukifufua kile kisima ili kisaidie jamaa zake maji. Miaka mingi imepita na watu wanajaribu kusahau mambo hayo. Jamaa wakamwambia, Sheikh Isa, hicho kisima kiwache kama kilivyo,
Kwa nini?
kwani hapo ndipo alipozikwa baba yako. Alipokwisha kuuliwa walimtumbukiza mle, sisi tunajua. Kwa hiyo usifukue tena hapo, kiwache hicho kisima kiwa kitoe maji, ukitaka tuchimbie kisima mahali pengine. Sasa hii ndio historia ya mapinduzi. Naona uso wako umekubadilika, kwa nimekuletea picha ambayo wewe hukuwa unaifahamu. Basi mimi nitasimama hapa.
Asante. Mimi nataka kufahamu hasa nini dhamira ya mapinduzi. Ilikuwa ni kukomesha ule utawala wa kisultani Zanzibar, ama kulikuwa kuna dhamira nyingine ambayo labda mamia na maelfu ya Watanzania na Wazanzibari hawaijui?
Mimi nilikuwa na baba yangu, Mungu amrehemu, Ahmed Rashid Ali, amefariki. Najua swali si tu kusema baba, mimi nakutoa mtoto kwa sababu baba yako Anania alikuwa rafiki yangu, wala nakutoa mwanangu, ndio mila zetu. Na mzee Ahmed Rashid Ali namuita baba kwa sababu ni mtu mzima, umri wa baba yangu. Ahmed Rashid Ali ananihadithia mimi, yeye Mzanzibari na anatoka ufalme Saadani, ukoo wa kifalme. Anasema Zanzibar, yeye na rafiki yake mmoja kimwita, akiitwa rafiki yake aitwa Ahmed Said Harusi. Hao wote Waarabu hao. Na Ahmed Rashid Ali Mwarabu, lakini yeye haikutoka ile uone ile rangi, lakini ana asilia na ni katika falme, katika ukoo wa kisultani.
Rangi.
Asema mimi na rafiki yangu Ahmed Said Harusi, walikuwa wanamuita jina la utani Babanga. Anasema mwaka 1950 sisi tulifungua chama kikaitwa Haki za Binadamu. Unaweza kusema ndio chama cha kwanza cha siasa Zanzibar,
Haki za binadamu.
Haki za Binadamu. Lakini ukiona mahali popote kimeanzishwa kwa sababu kilianzishwa na watoto wadogo vijana. Na siku moja nilikuwa nafanya mahojiano na mtu kutoka Zanzibar, akaniambia, Mohamed, cho chama si tukijua, wazee wakakiita chama cha wenda azimu. Okay. Bamanga yeye katika ujana wake, katika utoto wake yeye alikuwa boxer, akipigana na famili yao. Huyo babake Said Harusi alikuwa ni district commissioner, Mwarabu, Ngomani huyo, eh? Lakini mwanaye alikuwa sana akizungumza kuwa Waarabu wanawatesa Waafrika, na Ahmed Rashid Ali alikuwa na fikra hiyo hiyo, ndio akaamua kuleta haki za binadamu.
Afrika.
Sababu gani? Wanasema Waafrika wao kazi yao wakwezi na kufanyishwa kazi kwenye mashamba ya karafuu, na wanachokipata kitu kidogo, na mashamba yote hayo yalikuwa chini ya Waarabu na Wahindi.
Mwarabu.
Sasa kwa kifupisha hichi kisa, siku moja wao Walikuwa watu walikuwa watundu hawa, ndio maana wakaitwa wendawazimu.
Mm.
Wakatengeneza waraka,
Mm.
wakatengeneza waraka bwana, waraka wanampelekea British resident kama governor vile, wanamwambia bwana, haya mambo ya kutesa Afrika yakome, iwe ndio mwisho, vinginevyo sisi tutakuja kufanya jambo hapa, nyinyi wenyewe mtashangaa. Asema watu wanaokota mbata mara tatu kwa mwaka, Wahindi wanauza nje na Waarabu wanapata mapesa, Waafrika wanazidi tu kukandamizwa.
Mm.
Wanasema katika barua. Halafu sasa wakasema tunakupeni onyo, lakini kitu cha kustaajabu, namuuliza Mzee Rashadi, mbona nyinyi mnazungumza Wahindi, mnazungumza Waarabu? Akisema hawa ndio sisi tulikuwa tunawaona wana mali. Waingereza wanatawala wakoloni, lakini si hatuwaoni katika mali, wakati nini, tunaona kama watawala tu. Sisi hasira zetu zote tumezielekeza. Alafu ilikuwa usiku
Mm.
haya makaratasi wakayagawa usiku mpaka ndani ya sultani Khalifa, kwenye kasri ya resident, kwenye kasri ya resident nani, mkuu wa serikali ya Uingereza, wakagawa mpaka kwenye kasri ya mfalme Sultan Khalifa bin Harubu.
Mm.
Nani anaweza kufanya jambo kama hili? Makaratasi mengine wakawa wanayatumbukiza kwenye magari usiku, wanaweka kwenye magari, wamepeleka hii Mwera, wamepeleka Tunguu, wamepeleka Tumbatu, wamepeleka mjini, Vikokotoni, Kizimkazi, Makunduchi, kote huko.
Mm.
Asubuhi watu wanaamka bwana, wamepigwa na butwaa na hofu. Jambo kama lile halikuwahi kutokea. Nimekuletea kisa hiki ili uone fikra ya Zanzibar iliyokuwepo wakati ule, kwa watu wanaona Waafrika kuwa wanadhulumiwa. Na kuna kitu kimoja nitakueleza. Ahmed Rashid Ali, mimi ni katika watu wamenisaidia sana katika kuandika historia
Mm.
ya kitabu hiki cha Abu Sais.
Yes.
Ni mmoja wa watu ambao wamenipa habari nyingi, lakini ananiambia Mohamed, mimi kwa hisani yako usinitaji mahali popote,
Lakini kwa nini leo unamtaja hapa?
kwa sababu ameshafariki. Sasa nilipomaliza kitabu nikamuomba Mzee Rashadi tuandike historia yako. Alikuwa na vitu vingi sana. Akaniambia Mohamed, mimi sina cha kusema, lakini mimi naona kuwa najua. Si umeona maneno kwa hadithi haya? Siku hiyo amenikubalia bwana. Nakumbuka ilikuwa muda kama huu, mimi nimetoka Tanga nakuja, kila nikijua Dar es Salaam lazima nitakuwa nyumbani kwake. Alikuwa anakaa Upanga pale, Hassan Road. Akasema Mohamed, haya tuandike. Tunaanza lini? Kama tunaanza sasa hivi. Nilikuwa nina bahasha A4 ile, nikaigeuza, nikaanza kuweka notes zangu pale.
Mm.
Ndio haya ananieleza haya.
Mm.
Mimi nimetoka nimerudi Tanga. Haikupita hata wiki napokea simu, Ahmed Rashid Ali amekufa Aga Khan hospitali.
Mm.
Historia hii anakwenda nayo kaburini Mzee Rashad Ali. Nifanye nini mimi? Wakati huo nilikuwa na tafsiri. Hichi kitabu kilikuwa kwa Kiingereza. Kitabu kiliandikwa kwa Kiingereza.
Okay.
Na tafsiri sasa kitabu. Nikasema bwana, mimi nitaweka sura moja ya Ahmed Rashid Ali na rafiki yake bwana Bamanga.
Mm.
Lazima nihadithie historia yao. Ukienda kwenye kitabu hiki utakuta haya ninayokueleza yapo, lakini kwa urefu kabisa. Nini kilitokea? Maana ilibidi walikamatwa hawa.
Okay.
Kamatwa. Lakini hiyo tutakuwa tumetoka kwenye maudhui yetu.
Kuna yenu.
Kwa hiyo nitakwambia kwa hii ndio picha ambayo ilikuwepo ya Zanzibar, na mimi nimekuletea hii kutoka kwa Wazanzibari wenyewe, wanasema ilikuwa hivi. Achilia mbali, ukisoma kitabu hiki ni riwaya ya Shafi Adam Shafi, Vuta Nikuvute, na wametengeneza filamu hii, utaona ile hali ya Zanzibar ilikuwa vipi.
Vuta nikuvute. Sawa. Mimi Mr. Mohamed nataka kufahamu jambo moja.
Na
Afro Shirazi Party kupitia hayati Mzee Abeid Amani Karume, wao ndio walifanya mapinduzi, lakini juzi nilikuwa na msikiliza mmoja kati ya wanahistoria wa Kongo na visiwani Zanzibar, Ali Mzee Ali kama sijakosea, anasema kwamba mpaka saa 5 usiku yeye alikuwa na Mzee Karume nyumbani kwake pale Kisima Jongoo, lakini mapinduzi baadaye akaja kutokea saa 6 mpaka saa 8.
maarufu
Hapa kidogo ilinichanganya, nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza hili, labda uniambie ilikuwaje.
Abdul Malik, historia ya Zanzibar ina mengi kama hayo ambayo unasema ilikuwa vipi, kwa sababu watu wengi wanasema kuwa Karume hakuwepo siku ile ya mapinduzi, alikuwa Dar es Salaam. Kwenye kitabu hiki Harith Ghassani anamuoji Mzee Shebe. Mzee Shebe yeye alikuwa nahodha wa boti ya Myahudi mmoja, alikuwa na hoteli kule Kunduchi hapa. Mzee Shebe, ukisoma kitabu utakuta hiyo, anamwambia Harith Ghassani, mimi nimeletewa watu tuwe niwapeleke Zanzibar siku ya pili ya mapinduzi mchana, yani asubuhi ile, mapinduzi yametokea usiku. Mimi naendesha, niko mbele kule, kuna sauti nazisikia nyuma. Sauti mojawapo ambayo nimesikia ni ya Mzee Karume, sauti nyingine ya Hanga, Abdul Kasim Hanga, na sauti ya tatu kuna msikia Babu.
Abdullah Kasim Hanga.
Na huwezi kusema Mzee Shebe hawajui watu, ndio watu ambao anakutana nao kila siku. Lakini Ali Mzee Ali anasema mpaka 5 usiku anaye pale. Mimi nakwambia muamini Ali Mzee Ali, amini kauli yake. Ali Mzee Ali mimi ni mwalimu wangu, ana mengi anayojua.
Kwa hiyo niamini kwamba alikuwa naye yeye na Mzee Karume hakwenda kushiriki.
Ngoja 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 nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Kuna uvumi kuwa Karume alikuwa akija Dar es Salaam analala nyumbani kwa Abba Sykes ambaye alikuwa regional commissioner wa Eastern Region wa Dar es Salaam. Lakini mimi naweza kusema umri wangu wote mimi nilikuwa na Bwana Basi mpaka nakufa. Ulikuwa ukileta historia ya Zanzibar utaona hana raha, hana raha.
Kwa nini labda ilikuwa hivyo?
Nitakueleza. Na Mzee Shebi hawezi kutunga kwa sababu siku hiyo watu wamemuona Karume sasa anakwenda Raha Leo, ndiko walipowekwa watu wengi pale, Waarabu waliokamatwa ni waliowekwa pale, watu wa Zanzibar National Party Hizbu walikuwa pale pamoja kina Al-Muhsin mwenyewe akimuita Zaim, yani kiongozi wako pale. Kwa hiyo kuwa inawezekana kwa ile 5 usiku ndo sasa bado labda saa 1 inafika 6 kamili, ukipindukia tunashambulia, wanaambia Mzee Karume ondoka, tukifele sisi wasije kukukamata hapa, huwezi kujua atakufanya nini.
6 kamili.
Wamekukamata, umekuwa jela, itakuwa salama, itabidi uende, maana ndio uhaini, kosa ya uhaini, na uhaini hukumu yake ni kitanzi tu. Wewe ondoka bwana. Inawezekana usiku ule aliondoka, Na alfajiri akarejea, inawezekana. Lakini iko siku Ali Mzee Ali atatuambia. Nimeshamsikia pia Mama Fatuma Karume anasema mimi nilikuwa naye mzee. Kwa hiyo ni moja katika historia nyingi za Zanzibar ambazo zinatutatanisha. Lakini mimi nakwambia muamini Ali Mzee Ali. Mimi namwamini kwa mengi. Ni mtu alikuwepo toka siku ya kwanza, kayaona yote kwa macho yake. Nadhani nimekujibu vizuri Abdul Malik.
Asante. Kumbuka kwamba tuko hapa tunazungumza na Mr. Mohamed Said Salum. Yeye anatupatia historia kidogo ya mapinduzi ya Zanzibar na namna vile ambavyo Wazanzibari walivyokuwa wakiishi. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja, mzee wangu.
No.
Kuna watu kama akina John Okello wametajwa sana katika historia ya mapinduzi ya Zanzibar.
Nilijua utakuja na Okello.
Hawa watu wametajwa sana katika historia ya Zanzibar.
Nilijua utakuja na Okello.
La Okello.
Hawezi kukosa kuja Okello.
Hivi ni kwa nini John Okello amehusishwa sana na historia ya mapinduzi ya Zanzibar? Na huyu John Okello ni nani na alitokea wapi?
Mimi nilikwenda Pemba miaka kama miwili iliyopita. Nimekwenda kwa makusudio, alinikaribisha rafiki yangu. Akaniambia, Mohamed, mimi simjui, yuko Dubai. Akaniandikia, sasa Mohamed, unaandika sana habari ya Zanzibar. Mbona si Pemba umetusahau bwana? Mimi nakukaribisha, hebu uje tutembee Pemba. Njoo tutembee. Mimi nikaenda, akanipokea vizuri sana bwana. Na yeye anakwenda na kurudi. Akanitembeza. Akaniambia leo nataka nikupeleke kwa familia ambayo ilimpokea Okello na uone pale alipoishi Okello alipokuja Pemba. Hii ni familia ya kina Mazrui, familia kubwa sana. Na hao ndo walikuwa viongozi wa Pemba, serikali
Na Okello asili yake ni wapi?
Uganda.
Uganda.
Kafika pale Okello, nadhani ilikuwa ile kwa mwaka 59, kaja pale anafanya kazi ya kibarua. Na hao akina Mazrui walikuwa wanajenga shule, ipo mpaka leo. Na Okello alikuwa anafanya kazi kwao kama mvunja kokoto.
Kwa hiyo mambo walikuwa tunaaminishwa tunaamua kwamba John Okello ni polisi.
Subiri, sijamaliza. Subiri, hapana, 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 subiri. Wakanionyesha, sema hapa kulikuwa na banda, sasa hivi limeanguka. Nasema ile banda lilikuwa kila watu wakija kufanya kazi tunaweka hapa. Lakini Okello akatuaga akasema na kwenda Zanzibar kwenda kutaraza, kujaribu kutafuta kuboresha maisha yake. Na tumeishi naye hapa kwa salama. Sasa Okello mwenyewe baada ya mapinduzi alirudi Pemba kwa mzee wake Mazrui. Bwana na hadithi anasema tena, anahadithia mjukuu anasema siku hiyo sisi tuko pale nyumbani, tumekaa msikitini baada ya kusali Ijumaa, tumekaa pale, ananihadithia mimi na rafiki yangu, anasema Okello amekuja na walinzi wake. Yuko wapi mama? Yuko wapi mzee Mazrui? Wote pale wamekuja bwana, wamekumbatiana, wamezungumza. Maana huyu alitoka hapa Mponda kokoto,
Kokoto. Leo anarudije akiwa na walinzi?
anarudi leo na walinzi. Afu watoto kuona wale, maana amekuja na walinzi wale walikuwa na sten gun, wakaiweka pale uwanjani, wakawa wanapiga risasi juu. Nasema watoto wamefurahi. Anawaambia watu wa Pemba, anasema jamani, unaona hawa mimi wazee wangu mimi wamenipokea hapa, nimeishi nao kwa hisani kubwa. Wallahi, anasema mimi na nyinyi nakuombeni muwaheshimu hawa. Wakati wa hawa tena hawana nguvu, ndio mapinduzi, hawana chochote maskini. Hawa muwaheshimu. Nini maana yake? Hawakupata kumnyanyasa.
Japo walikuwa ni Waarabu.
Ndio walikuwa Arabu. Walimpokea, wakampa mahali pa kukaa na wakampa kazi.